Bana, usiku wa kuamkia leo huko nchini Nigeria kilinuka varangati, ngumi zilirushwa na watu ambao walikuwa wakipigana ni watu maarufu sana kutokea nchini humo. Hapa namzungumzia star wa muziki wa Afrobeat Burna Boy pamoja na official DJ wa msanii ama mwanamuziki Wizkid. Sasa ugomvi wao haukuwa umejulikana hapo awali na mpaka sasa bado haijajulikana chanzo cha ugomvi, lakini Burna Boy na DJ wa Wizkid ambaye anafahamika kwa jina la DJ Tunez walipigana kinoma noma, yani hapo klabu kama ambavyo unaweza kutazama hizi video, na inasemekana kuwa Burna Boy alimchezeshea kichapo DJ huyu, yani sio kwamba DJ ndo alimpiga, alikuwa anampiga DJ amini Burna Boy, but Burna Boy ndiye ambaye alikuwa akimchezeshea kichapo DJ huyu, na kama ambavyo unafahamu Burna Boy anatembea na ulinzi, yani Burna Boy ukiachana na mabodyguard wake wale ambao wanamlinda, yeye analindwa hadi na polisi wa nchi hiyo, na hii yote ni kwa sababu ya ukubwa ambao alionao. Tazama hizi video, tazama hizi ili varangati ambalo lilikuwa linaendelea hapa. Sasa baada ya varangati hilo kuendelea, chama cha ma-DJ nchini humo, nchini Nigeria, walikuja kwenye kurasa wao wa Instagram wakaandika ujumbe mrefu sana kidesign kama wakiwaambia ma DJs wenzao watoe nyimbo zote za mwanamuziki huyo kwenye playlist zao. Hii ikiwa ina maana kuwa hakuna DJ ambaye atagonga ngoma ya Burna Boy popote pale mpaka ambapo watakapofikia muhafaka. Na huu ndio ujumbe ambao chama hicho cha ma DJ waliandika. Waliandika hivi. Waliandika kwa Kiingereza, mimi nitakuwa nasoma na tafsiri kwa Kiswahili, au sio? Wameandika: mpendwa NDJs, Nigeria DJs, hakuna mtu anayezaliwa akiwa na chuki dhidi ya mwingine kwa sababu ya rangi ya ngozi, dini, asili au jinsia. Watu hujifunza kuchukia ni kama wanaweza kujifunza kuchukia. Wanasema watu hujifunza kuchukia, na kama wanaweza kujifunza kuchukia, basi wanaweza pia kufundishwa kupenda, kwani upendo huja kwa urahisi zaidi moyoni kwa binadamu kuliko chuki. Tahadhari, zingatia. Hapa Nigeria DJ tunawaweka DJs wetu wote mbele. Tukisimama imara kwenye kauli mbiu ya DJs wote ni sawa, tukitoa huduma ya wazi ya karibu kuwasaidia DJs wetu na wateja kufikia malengo na ndoto zao, iwe nyumbani ama ughaibuni. Baada ya yote, haki za msingi za binadamu huanzia wapi? Huanzia katika maeneo madogo madogo ambapo kila mwanaume na mwanamke wa NDJ anatafuta haki sawa na fursa sawa na heshima sawa, kila ubaguzi, bila ubaguzi, bila kujali unatoka kwa NDJ mwenzake au mtu asiye NDJ. Haki hizi zisipokuwa na maana hapo basi hazitakuwa na maana popote. Bila juhudi za kulinda haki hizi, karibu basi tutakuwa tunatafuta maendeleo bure katika dunia kubwa ya DJ nchini Nigeria. Hata hivyo, tunaomba jamii zote za NDJ kuwa wavumilivu, kukataa ubaguzi wa aina yoyote unaotokana na tabaka, imani, dhehebu, dini na jinsia. Tahadhari, hakikisheni kuna uhuru na usawa wa DJs wote nchini ili waweze kufanikiwa. Hatuwezi kufanikiwa sote ikiwa nusu yetu wanazuiwa. Nigerian DJ inapinga kabisa ubaguzi wa aina yoyote dhidi ya mwanachama yote wa NDJ. Muziki wa Burna Boy kwa sasa umeondolewa kwa muda kwenye playlist zote za DJs wetu wote hadi taarifa nyingine itakapotolewa. Timu yetu inafanya uchunguzi kwa kina kuhusu tukio la jana usiku lililomhusisha mmoja wa DJ Tunez. Tunahimiza DJs wote nchini Nigeria kuwa makini na kuheshimu wasanii wote wa kiume na wa kike katika matukio mbali mbali. Huu ndio ujumbe ambao chama cha ma DJs nchini Nigeria umeandika kupitia ukurasa wao wa Instagram ukiwataka DJs wote wa nchini humo kuacha kupiga ngoma za Burna Boy kufuatia tukio la msanii huyo kumpiga mwanachama mwenzao ambaye ni DJ Tunez ambaye ni official DJ wa mwanamuziki Wizkid. Mimi ningependa nisikie maoni yako hapo chini kuhusiana na huu mshikamano wao, lakini pia kwa brand ambayo anaye Burna Boy, unadhani ilikuwa sawa kumchezeshea kichapo DJ huyu DJ Tunez? Niandikie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Nicky Tozi na hii ni PMTV2. Mpaka baadaye, bye bye.